Ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 62 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, wizara yetu kupitia Baraza la Sanaa la Taifa iliandaa mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika uzalishaji wa kazi za sanaa ambao ulizinduliwa rasmi tarehe 3 Novemba 2023. Kwa sasa tunaendelea na maboresho ya kanuni za BASATA za mwaka 2018 na pia mwongozo wa uendeshaji wa matukio ya sanaa ili kuweka misingi thabiti ya usimamizi wa matukio hayo. Lengo kuu la maboresho haya ni kulinda maadili katika uzalishaji wa kazi za sanaa na kuwafanya wasanii wajitathmini wenyewe kabla hawajazalisha na kuzitoa kazi hizo kwa walaji. Aidha, BASATA inaendelea kutoa elimu kwa waandaaji wa kazi za sanaa kuzingatia miongozo iliyotolewa kabla ya kuzalisha kazi yoyote, iwe ya sauti, yani mziki, ama ya kutengeneza maudhui mtandaoni. Mheshimiwa Spika, napenda kuliahidi bunge lako tukufu kuwa BASATA inaendelea kuwaelimisha wasanii ili kuwajengea uelewa wa kulinda maadili ya Mtanzania katika uzalishaji wa kazi zao.
Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ambayo yanaendelea kutia matumaini ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pamekuweko na baadhi ya wasanii ambao wanawakilisha ndani ya mataifa mengine ya nje, lakini wasanii hao ni wazuri, hawana maskendo ya aina yoyote. Mheshimiwa Naibu Waziri, unaonaje kwa wakati huu usichukue fursa ya kuona kwamba wasanii hawa angalau wanapatiwa hata pasipoti za kihuduma ambazo wao zitawafanya waendelee kuitunza sanaa na kuiwakilisha vizuri Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali inatambua umuhimu wa wasanii katika kuitangaza nchi yetu, lakini pia katika kuchangia uchumi wetu. Na nikubaliane na Mheshimiwa mbunge ya kwamba upo umuhimu wa kuendelea kuwarahisishia wakati wanapofanya safari za kwenda kufanya kazi zao nje ya mipaka ya Tanzania ambako wanakwenda kuitangaza nchi yetu. Lakini nchini mamlaka ambayo ina jukumu la kutoa pasipoti na hati nyingine za kusafiria ni idara ya uhamiaji ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na kwa mujibu wa sheria ya pasipoti na hati nyingine za kusafiria ya mwaka 2002, wasanii sio miongoni mwa wanufaika wa hati za kidiplomasia ama hati za kihuduma. Lakini nimwahidi Mheshimiwa mbunge swali lake hili ambalo limekuja kama maoni na ushauri, tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuona namna ambavyo tunaweza kuendelea kuwarahisishia wasanii wetu wanaofanya kazi kubwa ya kuitangaza nchi yetu nje ya mipaka yetu namna ya kusafiri ili waendelee kuifanya kazi hiyo kwa moyo mmoja. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali.